Wanangu,
Abe mama.
lengo kuu la kukaa hapa ni kuwapa usia. Mimi kama mwenyekiti sitaki hapa kijijini mniaibishe. Muwe na nidhamu. Niwe najivunia hapa kijijini kuwa nina watoto wenye nidhamu. Na wewe Mary, muangalie sana mdogo wako. Akikosa heshima mkanye hata kama sipo.
Sawa mama, nimekuelewa.
Wanangu, naombeni mlinde sana cheo changu cha umwenyekiti. Mnapoharibika nyie mnanikosea heshima hapa kijijini. Hata kama nikitembea mimi hapa kijijini napita na heshima zangu. Hata nyie mkipita mnatembea mtaambiwa oneni watoto wa mwenyekiti wana nidhamu kweli. Sawa?
Ndio mama.
Na wewe Mirembe binti yangu, wewe bado mwanafunzi.
Abe mama.
Naomba akili yako iangalize kwenye elimu. Ukipungukiwa kitu chochote niambie mimi kama mama yako. Sitaki ushawishike na vitu vya kijinga. Sijui unanielewa?
Ndiyo, mimi nitakuwa busy tu muda wote na masomo.
Sawa. Kalete mchicha tutengeneze.
Mirembe, mambo?
Poa, vipi?
Safi. Naona mtoto mwenyekiti umetoka shule umependeza kweli.
Asante.
Unajua Mirembe, haya maisha kuna jana, leo na kesho. Leo ni mwanafunzi, kesho utakuwa mama wa familia. Unaona eh? Kwa haya mambo hayakwepeki. Kiuhalisia, natamani sana uwe mpenzi wangu. Kwa sababu ni mtoto ambaye unajielewa hapa kijijini, una maadili. Nipo tayari kupatia kila kitu ambacho nahitaji na kukuhakikishia maisha yako mazuri ya baadaye. Kwa sababu hata ukimaliza madarasa yote bado utahitaji kuwa na mwanaume. Na mimi ndio mwanaume ambaye nastahili kuwa na wewe Mirembe.
Lakini wewe unatambua kuwa mimi ni mwanafunzi?
Ni kweli wewe ni mwanafunzi. Hili jambo la wawili Mirembe, mimi nakupenda sana. Sidhani kama tunaweza kumtoka hapo kumwambia mtu. Sawa Mirembe?
Lakini watu wanatuona ujue.
Hapa tuko pekee yetu, tupo wawili tu. Kwa nini unaweza kutangaza siri hii?
Lakini mimi mama aliniambia muda wote niwe busy na masomo.
Achana mama bwana. Kwa ndio hivyo Mirembe, sawa?
Ah, basi usinishike.
Usiogope, mtoto mzuri.
Haya, mimi naondoka, nitakufikiria.
We kijana, unamwambia nini binti yangu?
Shikamoo mama.
Shikamoo na wewe kama ni vizuri, muangalie. Nakuuliza, ulikuwa unamwambia nini binti yangu?
Hapana mama, tulikuwa tunasalimiana tu.
We kijana wewe, huoni kwamba ni mwanafunzi? Na maongezi yako nimeyasikia.
Naelewa, lakini tulikuwa tunasalimiana tu mama.
We kijana, jiangalie. Usijifanye kuwa wewe yani ni kijana ambaye unaweza wa kuharibu mabinti hapa. Unasikia? Sitaki uniharibie binti yangu. Huyu binti unayemwona huyu ndiye ninayemtegemea. Unasikia? Toka mbele ya macho yangu. Hebu nenda huko. Unasimama simama nini sasa? Jiangalie wewe. Na wewe umeanza lini hii tabia ya kusimama barabarani na wanaume? Hujui kwamba ni mwanafunzi? Nakuuliza, hujitambui kuwa ni mwanafunzi?
Najua mama.
Umekoswa nini? Naomba usiniaibishe hapa kijijini. Naomba usinitie aibu. Nguo za shule na kununulia. Umepungukiwa nini?
Hapana mama.
Jiangalie.
Nisamehe mama.
Jiangalie.
Nisamehe mama yangu. Sitarudia.
Naomba amke, usinishike mimi, amka. Tangulia nyumbani. Kwa leo nakusamehe. Tangulia nyumbani.
Asante mama.
Mary, mambo?
Poa, vipi?
Safi tu.
Karibu.
Hivi mama yupo?
Mama alikuwa hapo anachanja kuni, naona hayupo, nahisi katoka.
Ametoka eh?
Eh.
Sawa. Sasa Mary, unajua wewe ni msichana mzuri sana hapa kijijini.
Eh.
Una maadili mazuri, umelelewa katika maadili mazuri sana. Vitu kama hivyo vimeuteka moyo wangu.
Nakupenda sana Mary, natamani uwe mpenzi wangu.
Ah. Sawa, nimekuelewa. Naomba nikufikirie kwanza.
Endelea. Yaani wewe kijana nakuchukia wewe. Yaani kumbe wewe ni mshenzi wa tabia hivi. Hapo unamtongoza tena binti yangu mkubwa, si ndio? Hivyo kumbe kijana ni mshenzi wa tabia hivi. Muangalie. Matama unamtaka, Milembe unamtaka na binti yangu huyu.
Milembe?
Milembe ndio mdogo wako. Kijana, ondoka kwangu. Usinitazame, ondoka kwangu. Toka kwangu. Baba, toka kwangu nini? Sikia binti yangu. Maneno haya niliyokuambia kukaa akilini. Mimi naondoka.
Milembe, nimekuita hapa kwa kitu nataka unijibu.
Abeda.
Tena usinifiche, unanielewa vizuri?
Ndio.
Wewe na Madalu mna mahusiano gani?
Mimi sina mahusiano yoyote na Madalu.
Nataka uniambie ukweli. Yaani usinifiche chochote. Wewe na Madalu kuna nini hapo katikati?
Mimi sina mahusiano na Madalu, isipokuwa Madalu ni mwalimu wangu tu. Jana ananifundisha basi.
Mbona juzi mama akaniambia aliwafuma njiani. Mlikuwa mnafanya nini?
Hapana. Isipokuwa mama hapendi kuniona mimi nikiwa nimesimama na watu njiani. Lakini Madalu hatuna chochote zaidi ya kuwa mwalimu wangu tu.
Na nikija nikabaini kwamba una mahusiano naye,
Dada, takuruhusu nipe adhabu yoyote.
ole wako nije nibaini kuna lolote hapo katikati. Mimi na wewe.
Mambo vipi?
Shwari.
Samahani mrembo. Nilikuwa naomba japo dakika mbili tu nikwambie ambacho nilicho nacho moyoni mwangu.
Ndio nakusikiliza.
Ji, wewe ni msichana mzuri sana hapa kijijini. Una maadili, umeelewa vizuri. Yaani vitu hivyo vimefanya umenivutia sana moyoni wangu. Na nikwambie tu kwamba natamani uwe mpenzi wangu.
Kaka, nakujua vizuri, tena vizuri, usifikiri sikujui. Mi najua wanawake zako wote, yaani kila kitu nakijua. Semaga tu watu wengine basi tu ndo kama hivyo tunaamua tukae kimya, tusiyatoe. Lakini mimi kama ukujua nakujua vizuri. Labda uniambie kitu kingine.
Unajua mimi huwa sielewi, ni wivu wa watu. Sijui kwa nini watu wanavumisha uvumi ambao sio wa kweli. Kwa sababu mimi ni kijana ambaye niko makini sana, na nikuhakikishie tu Ji kwamba ukinikubali wewe utakuwa mwanamke wangu wa kwanza, wallahi nakuapia.
Umetisha kwamba mimi nitakuwa mwanamke wako wa kwanza. Hata usinidanganye. Mimi nakujua. Labda tu niamue nikusaidie mapenzi haya ya Sanda Kalawe basi, lakini sio kunidanganya eti mimi nitakupa mwanamke wako wa kwanza. Labda tu niamue tu nikugeegaie basi na uburudike, lakini sio eti kwamba sikujui. Nakujua na wanawake hivi. Labda unaambia kitu kingine.
Lakini Ji, wewe unakuwa ni mwanamke ambaye uko makini. Yaani maneno ya watu hapa kijijini wananizushia, lakini sio kweli kabisa. Mimi sina mwanamke mwingine hapa kijijini. Sio, unanielewa Ji?
Kwa eti.
Ji, baby, mrembo, sweetie.
Wewe Madalu, nini hapo mnafanya? Ah? Wewe. Hii ndo tuition? Ndo tuition hii? Nakuuliza swali, hii ndo tuition? Nilikwambia nini? Eh? Uliniambia nikupe adhabu. Sasa nataka unijibu. Hii ndo tuition. Naomba unijibu. Hii ndo tuition. Nataka unijibu. Uliniambia ni tuition. Eh? Ndo tuition hii? Ndo tuition yenyewe?
Hapana. Hapana dada.
Uka wewe. Unafanya na mdogo wangu?
Samahani Mary.
Samahani nasaidia nini? Hujui kama ni mdogo wangu? Nakuuliza wewe, hujui kama huyu ni mdogo wangu? Eh?
Naomba nisamehe tafadhali.
Nikusamee nini? Nikusamee nini? Yaani mdogo wangu mimi unamla mate njiani. Hivyo nyie wanaume mkoje nyie?
Kuna nini kinaendelea hapa?
Nimemkuta Madalu na mtoto wako wanakula na mate hapa njiani.
Si nilikwambia wewe? Si nilikwambia?
Uliniambia mama, lakini kwa bado sijaamini mama.
We kijana wewe, Ulikuwa unanitafuta, sasa umenipata. Kuanzia muda huu naenda kuripoti. Naenda kuambia kwamba umembaka binti yangu. Na wewe binti yangu katoa ushahidi vile vile kwamba umebakwa. Kijana, tangulia.
Samahani mama, naomba unisamehe tafadhali tuyamalize.
Siwezi kukuelewa. Kinachofuata kweli kuripoti tu, tangulia twende. Na ukinikimbia ninapiga mwano, wananzengo utawaona. Tangulia. Na unawajua wananzengo walivyo. Tangulia we baba.
Mkodo.
Niambie Yombo.
Yaani mguu nilikuwa nakuja kwako.
Ndio.
Mimi nauza baiskeli.
Unaiuza?
Mm.
Unauza shilingi ngapi Yombo?
Wewe nipe tu yote ulionayo. Buku hii?
Buku?
Buku tu.
1000.
Shilingi 1000. Nikwambie kitu, ni nzima hii. Tena hata ukitaka unaendesha. Nenda. Leo baiskeli. Hii ndio Yombo sasa. Ukisikia Yombo mnyama ni Yombo kweli. Hapa ama manani mangapi?
Mhudumu, weka muziki. Kula pombe, kula pombe, kula pombe. Nakula pombe. Nakula pombe. Mhudumu, lete pombe.
Wewe.
Mhudumu, lete pombe.
Acha muziki bwana.
Wewe namwaga pombe yangu hapa.
Kwa kweli, yani hutulii jamani.
Huo sio Mhudumu. Mhudumu, lete pombe.
Kunywa pombe yenye ustaarabu. Sio kunywa pombe unaanguka ovyo ovyo. Wewe una hela.
Weka muziki, weka muziki.
Amsha huyo, amsha huyo bwana.
Kula vinono.
Tunakula bata.
Mhudumu.
Mnalewa eti asubuhi. Bata.
Acheni wanywe.
Kuleta pombe langu sije ukanikatalia.
Vijana wadogo mnakunywa pombe mnalewa.
Sifanye vurugu kwenye hivi wewe upoje?
Mimi ndio tumekuja kunywa pombe au kuja kupigana?
Nakwambia hivi utaki.
Naomba watuambie vizuri. Tumekuja kunywa pombe au kukutana namna hii? Huu ni pumbavu, sio
pombe. Mhudumu,
pombe, nipe pombe. Najua.
Hata pombe mimi naenda
sio kumtosha kiasi.
Utanifanyaje? Utanifanya Uta sasa
wewe.
Mhudumu, uwezo ninao.
Wewe mhudumu.
Unasikiliza au
Hapa tumekuja kunywa pombe au kuvutana namna hii?
Na wewe usimchanganye.
Alafu
Utaenda nyumbani.
Hebu mnisikie.
Utaenda nyumbani.
Mhudumu, tunaomba mziki.
Naomba mnisikie sasa.
Pombe bado
Naomba mnisikie.
Maliza, maliza, maliza.
Tamu.
Beba.
Mamako ameenda.
Kaenda shambani.
Ameenda shambani?
Ndio.
Anawahi kurudi?
Hajaniambia.
Aha. Sasa Matama, mimi nataka nikwambie kitu.
Kitu gani?
Matama, mimi nakupenda.
Unanipenda mimi wakati mama wa mamangu?
Unaona mamako jinsi anavyopendeza hapa kijijini?
Ndio.
Nataka nikufanye hivyo hivyo. Unaona alivyo mzuri? Anabadilisha nguo. Utakuwa binti mzuri hapa kijijini ukinikubalia. Sawa? Ila nikikusikia ukamwambia mtu yoyote, kwangu utatoka. Sogea basi hapa.
Hapana baba, haiwezekani hiyo. Kama mama akitoka shambani akatukuta tupo hivi.
Atakuta tumeshamaliza Matama.
Hapana baba.
Sogea sasa Matama. Kwa hiyo umenikatalia eti?
Mama akifika hapa akatukuta tupo hivi.
Eh? Hawezi kuja sasa hivi. Wewe sogea hapa Matama.
Hapana baba.
Sogea hapa.
Hapana.
Umekataa? Na chukua begi lako.
Wewe ndo unakwenda. Sogea basi hapa.
Hapana baba, mimi siwezi.
Nakupenda Matama, nakupenda.
Siwezi baba.
Kwa hiyo unanikataa. Sasa sikia, unikatae, usinikatae, hata kwa nguvu utanipa. Sogea. Njoo hapa. Matama. We Matama. Matama, pumbavu, usije hapa tena. Mshenzi mkubwa wewe. Ole wako. Na utanikubali tu. Pumbavu. Mbona kama mnanishangaa?
Hatukushangai mume wangu.
Na wewe Matama unanihitaji?
Hapana baba, sikushangai.
Sio baba. Niite baby.
Unasemaje?
Ngani nimesikiaje baby? Matama. Matama ni mke wangu.
Inawezekanaje Yombo? Mimi na mwanangu tuwe wake zako.
Hapa mimi nakula kuku na mayai. Yaani kuku na mayai yake na finyanga wote. Matama mpenzi wangu, wewe mpenzi wangu. Na wote nawapa zamu. Wewe zamu, wewe zamu. Nakupenda Matama. Achana na mimi.
Hapana baba.
Alafu ndakupa, yaani upendeze kama mama yako. Ndakupendezesha hapa kijijini. Nakula kuku na mayai yake. Alafu mtoto yai tamu.
Mama, mbona simuelewi baba?
Umwelewi nini? Nyanyuka utoke.
Unaona wewe tena acha kumkaribia.
Na wewe kelele.
Acha kumkaribia mpenzi wangu.
Nakwambia hivi kelele.
Hapo unanisikia wewe.
Yombo. Naona sasa pombe zimekuzidia.
Sio zimezidia.
Na unatakiwa uziache.
Na yeye nampenda.
Inawezekanaje kumtaka mwanao? Au kwa sababu hujamzaa?
Unataka hapa wengine kijijini waninyang'anye mpenzi wangu Matama?
Umenichoka, si ndio?
Sio mmekuchoka. Hapa na wake wawili. Mke wangu Matama
Kwa hiyo mbona sikutoshi? Mpaka uchukue na mwanangu.
amenona. Amenona, Matama amenona.
Matama,
Be mama.
unajua siku mzima sijalala.
Kwa sababu gani mama?
Maneno anazungumza babako yameniumiza sana.
Mama, mimi naona ungeyapuuzia kwa sababu alikuwa amelewa.
Ha. Matama, ninakuuliza. Je, babako ashawahi kukutaka?
Baba anitake mimi akati amekuoa wewe?
Ni zaidi ya matatu anazungumza. Atakula kuku na mayai yake.
Baba akiwa mzima hawezi kuongea maneno kama yale, alikuwa amelewa.
Nakwambia sema ukweli.
Mama.
Sema ukweli nakwambia. Ashawahi kukutaka?
Mama, hapana, mimi baba hajawahi
Sema
Mama, unaniumiza mama.
sema ukweli. Sema ukweli.
Mama, mimi baba hajawahi kunitongoza mama.
Ilikuwaje?
Mama, hajawahi chochote.
Unanificha eh?
Mimi mama niseme kitu ambacho kipo mama, unaniumiza.
Sema. Sema. Wewe, sema ukweli.
Mama, na kama maisha yenyewe ndio haya, nitaondoka nikuache na maisha yako.
Afadhali nimekutana na wewe Matama. Make huu mguu ulikuwa unaelekea nyumbani kwenu sasa hivi yani. Unaona?
Una nini?
Sikiliza, shida yangu kubwa ilikuwa ni kukutana na wewe. Make nina shida, nina kitu kimenikaba hapa kizito nataka nikwambie yani.
Kitu gani hicho?
Ehe, swali zuri. Ah, unajua nini? Unajua wewe ni binti ambaye una tabia nzuri ndani ya kijiji chetu. Unaona? Ni mwanamke ambaye una kila sifa ya kuitwa mwanamke. Wewe saizi umekuwa, unaona? Umekuwa unahitaji upate mume. Kwa hiyo basi nikaona ni mwanaume gani ambaye anaweza akakufaa, unaona, anayefanana na wewe. Nikampata ni nani unajua? Budeba. Eh?
Budeba gani ninayemjua mimi?
Sasa kuna Budeba mwingine tofauti hapa kijijini.
Yule ninayemjua mimi.
Huyo huyo rafiki yangu ambaye kutokucha anatembea naye mimi. Eh? Sasa sikia mimi nikwambie sawa. Unanisikiliza vizuri? We hebu tathmini ndani ya kijiji chetu hiki.
Nakusikia.
Unajua Budeba ni mwanaume ambaye ana sifa za kuwa na mke kama wewe. Na unajua kabisa hapa kijijini mabinti wote wanamgombania Budeba Budeba, unaona? Lakini nikaona mimi kwa kweli rafiki yangu ni mtu wangu wa karibu, basi acha nimchukue nani? Nikuwahi wewe nije niongee na wewe ili mambo yawe sawa, yani akuoe wewe Budeba. Tukiachana na hilo, mimi leo nataka nikupe siri, unaona? Nikwambie ukweli kabisa, sawa? Unamjua nani huyu nani?
Madaru huyu.
Madam.
Madaru huyu analalia jamvi.
Ha!
Analalia jamvi Madaru. Achana na Madaru, kuna Mihayo sasa. Mihayo yeye ndo mifuko kabisa yani.
Yes.
Wenye godoro hapa, sawa? Wenye godoro hapa ni hawa.
Wawili.
Mimi Budeba. Kwisha, unaona? Kwa hiyo yani sisi ndo yani sisi ndo tunastahili.
Unafurahisha?
Najua na mimi nafurahisha, lakini hapa namaanisha kabisa yani.
Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Jibu lako utaijia jioni.
Jioni. Ah, sawa, hamna shida.
Hata
Yaani mimi nitakuja, ila kikubwa nachokihitaji ni wewe tu uniweke wazi, usikatae mama yangu, sawa? Eh?
Usijali, hilo ni jambo la kawaida tu.
Au sio? Au sio? Basi sawa, hamna shida. Mimi acha niendelee kidogo huko, nifika kwa kina nani, kwa kina Madaru huko. Afu baadaye mimi jioni hiyo nitakuja. Yaani natimba hapa jioni. Kwani jioni ya saa ngapi labda?
Kama mida ya saa 10 hivi.
Saa 10. Ah, basi sawa, tumeongea sana. Kwa hiyo mimi acha nitembee, au sio?
Sawa, ngoja na mimi niende.
Basi sawa. Kazi kazi bwana.
Ah, hapa ndugu yangu.
Eti? Sawa. Ah, nimepita nyumbani nikakuta haupo.
Ndio.
Unaona, alafu umeacha sufuria pale mafigani, nikajua moja kwa moja yule atakuwa yupo shambani. Ndio maana nimefika hapa hapa shambani.
Ah, kweli kabisa.
Ndio, vipi kazi zinaendaje?
Ah, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu, kazi zinaenda vizuri.
Ndio. Sawa.
Ni kama unavyoona.
Ndio.
Nimeona ni heri kwa kweli niokoe mahindi yangu na hizi mvua mvua zinazoonyesha mara kwa mara sije kaniharibia mazao.
Ndio, ndio. Sawa. Ah, sasa Budeba, mimi bwana nimekuja hapa, langu ni moja.
Ndio. Kitu gani tena ndugu yangu?
Jana bwana, katika pitapita zangu nikakutana na binti moja. Unaona? Matama.
Matama?
Ndio, Matama huyu wa Kayombo.
Ah.
Unajua rafiki yangu wewe ni tayari umeshakuwa, afu isitoshe unahitaji kuwa na mtu ambaye anakusaidia, unaona? Mtu ambaye anakusaidia kazi, wewe unapokuwa shambani kama hivi maanake anakuwa nyumbani. Haya maisha ya kuja shamba unalima, alafu unatoka sio unaenda kupika, inakuwa ni changamoto kidogo, unaona? Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiomba ni kwamba saizi wewe inatakiwa uwe na mwanamke anarekebisha.
Ndio.
Ukitoka shambani unafika unakuta mwanamke kaandaa, ndio maisha yanakuwa mazuri. Kwa nikaona ni mwanamke gani ambaye anaweza akafaa au akaendana na wewe. Moja kwa moja nikampata Matama.
Sawa ndugu yangu, wazo lako ni zuri, lakini bado kuna changamoto kwangu.
Ndio. Sawa.
Changamoto yenyewe nayoisemea ni kwamba kiuchumi sasa hivi mimi siko vizuri kipesa. Kama unavyoona kidogo kipesa ambacho nilikuwa nacho nimewekeza kwenye kilimo. Sasa kidogo inanirudisha nyuma sana kitu kama hicho.
Ah, sawa. Mimi nimekuelewa. Unajua mimi hili swala tayari nimeshaamua. Na si kwamba nimeongea haya yote, sijui kwamba kukuunganisha na Matama labda niko nje yako au niko pembeni yako. Mimi labda tu nikwambie kitu kimoja. Nitatoa ushirikiano kwako wewe. Maanake nitakuwa pamoja na wewe kwa kile kitakachotakiwa kule kwao. Usihofu kuhusu pesa, sijui pesa na nini. Hayo yote ni mambo tu, ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu kama unavyojua. Kwa kidogo utakachokuwa nacho basi tutaongezea ongezea.
Sawa.
Mimi nafikiri ile familia itatuelewa, yule mwanamke uchukue, ndugu yangu.
Unajua Waswahili walisema kwamba ni heri ukakosea njia, lakini sio kukosea kuoa. Kwa sababu najua nikikosea kuoa, basi msingi wa maisha yangu nimeuharibu kabisa.
Ondoa shaka juu ya hilo. Mimi najua yule mwanamke yuko vizuri kabisa.
Sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa, wazo lako ni zuri, lakini kama ulivyoahidi usisite kunisaidia na kuomba usiniache mwenyewe, kwa sababu ukiniacha mwenyewe kwa kweli sitaweza, lakini kwa ushirikiano wako basi mimi nimekubali.
Safi kabisa.
Lakini sasa tunafanyeje sasa kumpata huyo Matama?
Ah, kuhusu Matama ondoa shaka. Mambo yote yatakuwa sawa.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nashukuru kwa hilo, lakini pia mimi nikwambie nisiwe na moyo mgumu.
Ndio.
Kwa kweli uhitaji wa mke ninao na niko tayari kama utanisaidia.
Mimi niko tayari kukusaidia.
Basi haina shida ndugu yangu.
Basi sawa, acha mimi niende ndani kule kule nyumbani kule nikakute narekebisha rekebisha. Si unajua nikachoche choche.
Utakuwa umenisaidia.
Au sio? Basi sawa, endelea na kazi, niko nyumbani.
Sawa, na mimi namalizia malizia tu hapa hivi.
Poa poa. Haya haya.
Nitakuta nyumbani.
Niko nyumbani hapa nakusubiri.
Basi sawa.
Haya haya.
Matama. Bwana. Na hii mvua ni wapi?
Chota tu maji nikuweke, chota maji. Usiutaumwa.
Hapana mama, nataka niyapeleke ndani. Mama, baba yupo?
Ndiyo, amelala.
Mama yangu, na kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Si unajua tayari mamangu ameshakuwa mtu mzima.
Najua.
Na mimi nahitaji kuwa na mji wangu. Sasa mama, mimi nimeshapata mwanaume wa kunioa.
Mwanaume wa kukuoa?
Ndiyo.
Anatokea wapi?
Ni wa humu kijijini kwetu.
Kijijini kwetu humu?
Ndiyo.
Unajua kama kijiji kimechafuka hiki? Mwanangu, sijui kanaitwa wanaume wa ajabu.
Hapana mama, ni mtu mzuri tu.
Ehe, ni nani?
Lakini mama, kabla sijakwambia mwanaume huyu, naomba unitunzie siri, usimwambie baba.
Usijali mwanangu, nitaitunza.
Ndio, yani naomba usimhusishe kabisa baba. Mwanaume mwenyewe ni Budeba.
Budeba huyu?
Ndio. Mama, naomba iwe siri sana, sijue mtu yoyote.
Usijali, nitaitunza. Yaani hata kama akinipiga, akanigaragaza kwenye tope, sitasema.
Nitashukuru sana mama yangu.
Haya mwanangu. Niwekee maji nipeleke ndani.
Mama, mimi naona yametosha.
Binti yangu, usiwe na wasiwasi. Aliyekufanyia kitendo cha kikatili nitamtafuta na nitampeleka kwenye sheria.
Sawa mama.
Hakikisha mtu yoyote asijue hili jambo.
Sawa mama.
Vijana, lengo kuu la kuwaiteni hapa, nimewachagua nyie vijana wanne. Nahitaji kupiga doria usiku na mchana. Sijui mnanielewa?
Ndio mwenyekiti.
Vizuri. Nimewateua nyie kwa kuwa ninawaamini hapa kijijini. Labda kuna mwenye swali?
Mwenyekiti, wazo lako zuri sana. Nimeipenda sana wazo lako. Na upande wangu mimi binafsi na kuahidi kazi nitaifanya kama ulivyoipanga, usiku na mchana nitafanya doria mwenyekiti.
Sawa sawa. Vijana kama nyinyi ndio mnaotakiwa hapa kijijini. Kuna mwingine mwenye swali?
Sawa mwenyekiti. Kwa kweli ni jambo zuri, lakini kwa nini usingeshirikisha Nzengo tukapata mawazo ya wengi? Huenda labda tungetwamo jambo zuri kuliko kwa hiki tulichokifanya.
Lengo kuu la kuwaiteni hapa nyewe vijana wanne, ninawaamini sana. Sitaki kuhusisha kijiji kizima. Hii ni doria ya siri. Sijui mnanielewa?
Mwenyekiti, mimi binafsi ninakuunga mkono kwa uamuzi wako na niko tayari kushirikiana na vijana wenzangu hawa tufanye doria hapa usiku na mchana ili tumfichue huyu mhalifu anayetenda mambo ya ajabu ndani ya kijiji chetu. Tunakosa amani mwenyekiti.
Vizuri sana kijana wangu. Huwa nakupenda. Naomba uwe mstari wa kwanza.
Na mimi nilikuwa nina wazo. Ili swala limeshakuwa kubwa. Sasa unaonaje ukatuongezea vijana hawa wanne tukawa nane, tukaweza kukabiliana nalo hilo swala mwenyekiti?
Kufikia hatua ya kuwateua nyie wanne, ninawaamini kuwa mtaifanya kazi vizuri. Sijui mmenielewa?
Ndio mwenyekiti.
Sema nikuletee nini basi?
Mpe kama tupa hawa.
Watupe ukimzidi ombo tu basi.
Walevi.
Tafuta
Sasa je,
Haya bwana.
Sasa je. Sasa je. Wewe. Hivi huyu demu unamjua wewe?
Basi kaeni nipo.
Hivi huyu demu unamjua wewe?
Basi baba, kaela.
Nimeshaonga milioni.
Wewe ndo bosi.
Nimeshaonga milioni. Nimeshaonga milioni 5. Hivi unazo wewe?
Sikia.
Unasikia bro?
Wewe.
Twende boy. Twende boy. Hapa sitaki kelele mimi hapa. Kama unajua. Sawa. Mimi niko askari polisi.
Achana nao.
Wewe. Pita. Pita.
Pita.
Achana nao.
Mnatuletea polisi.
Baba achana naye, baba achana naye.
Haya.
Rudi.
Jamani msaidie.
Wewe ni nani? Naomba ondoke. Fanya haraka. Yomba nawe nakudai. Toka basi. Fanya haraka.
Tulia.
Nataka kusumbua wengine.
Tukae tulia.
Na wewe Yomba, naomba hela yangu. Baba na wewe kaa kimya. Baba utaka kaa kimya, kaa kimya bwana. Baba basi na wewe unipe hela yangu. Na nyie mnikalie kimya maana kama vile nini?
Unakunywa sisi
Naomba hela yangu. Kesho nini? Naomba hela yangu Yomba, mimi nishachanganyikiwa. Hii naichukua lakini nataka hela yangu. Nataka hela yangu.
Rudisha pombe.
Na hii simu nimeshapewa hii.
Hamna hela nyingi.
Wewe naomba hela yangu usimchanganye.
Nitakupa kesho.
Yomba usimchanganye. Yomba usimchanganye. Naomba hela yangu. Yomba naomba hela yangu. Naomba hela yangu wewe. Yomba naomba hela yangu, nimeshakwambia. Hivyo ukoje? Yaani umekuja wewe usimchanganye, usimchanganye.
Ngoja nikuache sasa.
Naomba hela yangu.
Nilikuwa nakwambia, ona sasa. Ehe, shauri yako.
Muache wamkague.
Nilikuwa nakwambia.
Aache mambo ya mimi. Unani unalazwa mpaka chini. Mjana wametupa kila kitu wamechukua, sasa utasema nini?
Fanya haraka, amka uende kwangu. Toka, toka, toka. Nenda.
Kukoja.
Na nyie naombeni mtoke, muda umeisha.
Twende wapi?
Tokeni, muda umeisha.
Kusanya vyombo vyako.
Peleka.
Muda umeisha.
Kusanya nenda.
Usimchanganye.
Tunapeleka kombe zetu wewe.
Wewe, wewe, wewe.
Twende kwa
Nitakupiga mwanangu hata utoto.
Bwana Mihayo.
Naam.
Kijijini hapa nasikia mtoto wa mwenyekiti kabakwa.
Kabakwa?
Kabakwa?
Mbona sina taarifa hizi?
Una taarifa maneno yamezagaa hapa kijijini kuwa mtoto wa mwenyekiti kabakwa?
Mtoto gani unaomzungumzia? Huyu mtoto huyu mdogo huyu?
Yule mdogo nani? Lembe.
Mirembe.
Mirembe.
Kiufupi rafiki yangu mimi sijui lolote.
Halafu Bwana Mihayo, inasemekana sisi ndio tunafanya hicho kitendo kwa sababu sisi ndio tunakunywa pombe hapa kijijini.
Sawa, sina mwanamke, lakini siwezi kufanya kitendo cha kikatili kama kile.
Naomba nikwambie kitu rafiki yangu. Kama umefanya hiki kitendo, mimi ni rafiki yako, nitakutunzia siri.
Hapana, nishakwambia wewe ni rafiki yangu, siwezi kufanya kitendo kama kile alafu nikashindwa kukujulisha wewe.
Sasa tunafanyeje?
Kama tetesi za hivi zitaendelea kuzagaa hapa kijijini, mimi pombe naacha kwa sababu itakuwa ina faida kwangu.
Wazo lako la kuacha pombe ni zuri sana, lakini kwa nini tusiende kwa mwenyekiti?
Wazo zuri. Mimi naona twende tukazungumze na mwenyekiti, tujue ni utaratibu gani alionao kwa saizi, si ndio?
Kweli kweli, Twende.
Basi poa, twende. Pole sana mwenyekiti.
Pole ya nini?
Tunasikia binti yako kabakwa.
Na hizo taarifa mmezipata wapi?
Maneno hapa kijijini mbona yametapakaa binti yako kuwa kabakwa?
Ni kweli binti yangu alibakwa. Yaani inasikitisha sana na ninaumia sana. Ila kwa kuwa amegusa kwenye familia yangu mimi, nitakachokifanya kijiji kizima kitanishangaa.
Kwani mwenyekiti, binti yako hakumjua aliyembaka?
Binti yangu nilimuuliza, hakumjua, maana alikuwa amefunika uso wake.
Lakini mwenyekiti, nilikuwa na wazo.
Wazo gani?
Kwa nini usingeitisha mkutano?
Yaani hapo sasa kwenye mkutano ndipo yani mnanichanganya kabisa. Nimeitisha kikao, nikachagua viongozi ambao yani makamanda watakaopiga doria usiku na mchana. Lakini hakuna hata mmoja ambaye aliyeniletea wazo kwamba hata kwamba mwenyekiti, tumefikia hatua hii, imekuwa hivi imekuwa hivi. Sijaona. Mimi nifanye nini sasa?
Mwenyekiti, mkutano utakaofanya sasa hivi si utaleta faida kwa wananchi kumtafuta mbakaji?
Sawa vijana, nimewaelewa. Mimi kikao taitisha tena kwa mara ya pili.
Ah, basi sisi tunaondoka.
Haya.
Haya, baki salama mwenyekiti.
Baki salama mwenyekiti.
Haya.
Ambakisi, nadhani unanifahamu vizuri na mimi nakufahamu vizuri.
Abe. Haswa?
Vile vile nimekuwa mteja wako kwa siku nyingi sana. Hivyo basi, leo nimekuja kwa mtizamo tofauti.
Mtizamo?
Ndiyo.
Mtizamo gani?
Ambakisi, mimi nakuhitaji, yani nahitaji wewe mpenzi wangu.
Miayo. Yaani leo unanihitaji niwe mwanamke wako wa ndoa au unanihitaji kwa ajili ya mapenzi ya biashara?
Nakuhitaji wewe mke wangu wa ndoa. Kwa sababu maneno yanayozungumzwa hapa kijijini kwa matukio haya yanayotokea, mimi ni mhusika kwa sababu sina familia. Hivyo basi nilikuwa nahitaji familia.
Oh. Nimegundua jambo. Kumbe mimi unanitaka kwa ajili ya kuziba kashfa na kijiji.
Hapana, usinifikirie hivyo, wala mimi sipo huko kabisa. Nakupenda Ambakisi.
Sawa. Je, upo tayari kutimiza mahitaji yangu nitakayohitaji?
Ndio, nipo tayari.
Na unafahamu kabisa mimi hapa kijijini biashara yangu naifanya na changamoto sana. Mtu anaweza wa kukukuta umekaa tu umetulia, akafika akaanza kufanya mambo yake anayohitaji yeye. Kwa hiyo sijajua kama upo tayari utaweza kuvumilia jambo kama hilo.
Mimi kazi yako naifahamu, nipo tayari kuvumilia kwa lolote lile.
Sawa.
Nafikiri jibu langu halitakuwa baya sana.
Usijali.
Basi ngoja mimi niende.
Sawa.
Shuka. Shuka. G. G.
Bei kaka.
Njoo mara moja.
Abe kaka.
Kaso yuko wapi?
Yupo huko.
Naomba muite.
We Kaso. Kaso. Na unaitwa na kaka.
Naam kaka.
Nilikuwa nataka nikuagize shambani ukalete mihogo.
Ndio.
Na uwahi. Usije ukaenda huko ukaanza kutafuta tena ndege. Sawa?
Ndio.
Uende uwahi kurudi. Ji mdogo wangu. Naomba uchote maji. Diabo moja ile hapo jaza, sawa?
Mimi kaka asubuhi nilichota.
Pendi madeko yako. Nimekwambia ufuate maji, sawa?
Alafu kaka huyu anataka kuwa mvivu. Kwa nini mimi umeniambia niende shambani lakini sijaraumu?
Nawe kaa kimya. Mimi naondoka nafuata kuni. Sawa? Deba.
Naam.
Deba. Dadako huyu.
Amekuwaje huyu?
Njoo kwanza uone. Nimemkuta ameanguka kisimani. Kwa hiyo mimi sijajua nini kimemkuta. Endelea naye, mimi nifuate vitu vyake, sawa?
Basi sawa.
Eh.
Lembe. Lembe. Mama mwenyekiti, naomba unisaidie.
Nikusaidie nini?
Mdogo wangu amepotea.
Amepotea?
Ndiyo mama.
Amepotea poteaje?
Ilikuwa ni usiku tunamaliza kula. Aliingia chumbani kwake kulala na mimi nikaingia chumbani kwangu kulala. Lakini asubuhi kulipokucha, nilijaribu kumwamsha ili twende shambani. Niligonga sana mlango, sikuona mafanikio ya mtu kuamka. Ikabidi nifungue mlango wake na kuingia, sikukutama mtu. Mimi nikafikiri kwamba labda atakuwa ameenda kwenye maji. Mwenyekiti, mpaka muda huu sijamuona. Uvumilivu ukanishinda. Ikabidi niende kwa marafiki zake. Lakini kwa bahati mbaya, kila niliyemfuata hakunipa taarifa kuhusiana na mdogo wangu. Walisema hawajui na hawajamuona. Kwa kweli, kutokana na majibu yale yamenipa wasiwasi sana.
Cha kukusaidia, tafanya juu na chini kumtafuta huyo binti tukishirikiana mimi na wewe.
Na usiwe na wasiwasi. Na wewe pia utakapompata dada yako nijulishe mimi ili nisiwe na wasiwasi. Na mimi nikimpata nitakujulisha wewe mapema sana. Unajua mambo ya wasichana, yawezekana yuko huko kwa wenzie anazurura zurura.
Sawa mama, ninajua kweli kabisa yule ni binti mkubwa, lakini mama, mimi hapa kijijini mimi kama vile ndo babake ndo mamake. Sasa kwa nini afanye hivyo? Sasa ungeniambia tu.
Usiwe na wasi, kama nilivyosema, tutakuwa bega kwa bega mimi na wewe.
Basi sawa mama, mimi ngoja niende.
Haya.
Haya mama.
Kumbuka nilivyokuambia, ukipata taarifa usisahau kunijulisha hata mimi.
Sawa mama.
Odi odi. Odi wenyewe. Odi.
Karibu.
Ah, asante. Asante sana.
Karibu.
Ah, nashukuru. Habari za hapa?
Nzuri, za kwenu?
Ah, salama. Salama, namshukuru Mungu. Ah, mbona uko hapa?
Nipo hapa nimeolewa.
Umeolewa?
Hey.
Ah, sawa sawa. Una muda gani upo hapa?
Sina muda mrefu, nina siku 4 tu.
Siku 4 zote uko hapa?
Hey.
Oh, sawa. Nilikuwa namuulizia Mayala na kwa kuwa sijamkuta, acha nielekee kidogo kwa kina Madalu kule, ila nitarudi, tuna mazungumzo kidogo. Si unajua siku nyingi.
Basi sawa, hamna shida. Karibu tu.
Nashukuru, nashukuru. Baadaye narudi.
Haya, poa.
Haya haya. Ni wapi?
Hapa. Ah, nendeni sasa. Nendeni nyinyi makamanda wa kijiji chetu. Nyie mnisukume, msinisukume. Kazi imebaki ni kwenu.
Ji. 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 Mfanye haraka. Mfunge kitenge mama, mfunge kitenge hapa.
Aise. Hivi tutaendelea hivi mpaka lini mwenyekiti?
Ni hapo tu.
Aise. Mwenyekiti, ili swala tulimalize hili kabisa. Hatutaendelea hivi mwenyekiti.
Taratibu dada, jikaze, jikaze dada yangu, jikaze.
Nyumbani kwanza, maswali mengine tuongelea huko.
Jikaze dada yangu, taratibu, taratibu.
Yaani bro hapa. Matukio yamezidi bwana.
Hamna.
Pole sana dadangu kwa lile lililokupata.
Asante kaka.
Nilikuwa na swali dadangu. Unaweza ukanielezea sura ya huyo mtu na labda mavazi yako unaweza kuyatambua?
Alikuwa amevaa koti fulani hivi jeusi lina madoadoa meupe na mzula na maani.
Sawa. Kama hukuweza kumkalili, mimi kaka yako nitafanya jitihada niweze kumpata huyo mtu, na swala lenyewe limeshafika kwa mwenyekiti, hivyo hili swala liko kwenye uongozi. Nitashirikiana na mwenyekiti ili tuweze kumpata huyu mtu. Sawa mdogo wangu? Pole sana. Na kingine mdogo wangu, napenda nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mdogo wangu wa kike wa pekee sana. Kwa swala hili ulilofanyiwa mdogo wangu, Ni swala la udhalilishwaji sana. Hivyo mimi kama kaka yako nakuahidi nitafanya jitihada, nitafanya kwa nguvu zangu zote ili niweze kutuliza umma na jamii wasiweze kukubeza mdogo wangu.
Lakini mimi kaka, sasa hivi naogopa, nashindwa hata kutoka hapa kwenda kupata maji, nashindwa kaka.
Pole mdogo wangu. Basi naomba usilie, sawa? Naomba uwe na amani, yaani ujisikie kama ilivyokuwa mwanzo. Heshima yako itarudi kama ilivyokuwa mwanzo. Na kuomba upumzike, sawa? Nikaangalia mihogo, nitakuja nikusaidie na kazi zingine ndogo ndogo, sawa? Naomba ukapumzike ndani mdogo wangu.
Hivi Matama, unaonaje matukio yanavyozidi kutokea hapa kijijini?
Abe, kwa kweli matatizo hapa kijijini hata mimi siyaelewi. Kwa sababu juzi mdogo wake na Mayala Saliba,
Hey, alibakwa.
unajua nini? Mimi nilikuwa na wazo.
Wazo gani?
Kama ningekuwa na uwezo wa kumshauri mwenyekiti, ningemshauri mwenyekiti akatupa hata vijana baadhi tukawa tunakuja nao visimani.
Upo sahihi, lakini hilo jambo ni la kwenda kuzungumzia watu wazima wanaoenda kwenye vikao.
Ndio maana nikaongea ningekuwa na uwezo.
Wewe, hebu tuchote maji kwanza, maana tukiamua kujadili hapa yatatufika shingoni. Hapa tunajadili roho hazina.
Sawa.
Mwenyewe hapa najadili nimeogopa sasa.
Na haya matukio ameanza kuyatekeleza kwa muda gani hapa kijijini?
Ni muda mrefu kidogo. Yamekuwa yakitendeka kila kukicha.
Na mwenyekiti amekuwa akichukua tahadhari gani baada ya haya matukio kuwa yanatokea mara kwa mara hapa kijijini kwake kama kiongozi wa kijiji?
Mwenyekiti alichagua vijana wa kufanya doria na mimi ni miongoni mwao. Lakini kutokana na kwamba mbakaji hatukuweza kumgundua na wala kujua sura yake, hatukuweza kumpa majibu sahihi mwenyekiti.
Na hapa kijijini hakuna mtu ambaye wewe unahisi kwamba anaweza akawa ni mshukiwa wa haya matukio?
Sina hakika kwa kweli.
Cha kwanza, samahani kwa maswali yangu kama yatakuwa nakukera, kwa sababu najua yamekuwa ni maswali mengi sana, lakini lengo tu ni kutaka kujua wewe umeoa?
Hapana, sijaoa.
Bila shaka wewe ni miongoni kati ya wale ambao waliwahi kubaka.
Hapana, sijawahi kubaka na wala sifikirii kama nitafanya kitendo kibaya kama hicho, kwani ni unyama sana.
Asante.
Kwa nini umeniuliza maswali mengi kiasi hiki? Kwani wewe ni nani?
Ndugu yangu, mimi ni mpitaji tu.
Na hapo umefikia kwa nani hapa kijijini?
Nimefika kwa jamaa wangu mmoja yuko hapo juu.
Sawa.
Lakini hii taarifa nimekuwa nikiisikia mara kwa mara hapa kijijini kuhusiana na masuala ya ubakaji. Hivyo kama raia ikawa inanitisha sana. Nikatamani kuweza kujua kiundani zaidi Chanzo ni nini na mbakaji ni nani? Kwa hiyo usinichukie kwa maswali yangu.
Basi vizuri. Unataka kuniambia wewe ni msamaria mwema, umekuja kutusaidia kwa haya matukio yanayotokea hapa kijijini?
Sidhani kama nina msaada sana katika hili. Lengo langu ni kujua tu mbakaji ni nani na ni kwa nini anabaka.
Sawa. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana ndugu yangu.
Ni kweli nilimwona mbakaji.
Ulimshuhudia mbakaji kwa macho yako?
Yaani kwa macho yangu na haya.
Na huyo mbakaji muonekano wake ni ukoje hasa?
Amevaa kofia fulani hivi. Alafu hapo limetobolewa. Alafu na miwani meusi. Na koti kubwa. Na kiatu. Kiatu chenyewe kikiona lazima ukimbie.
Baada ya kumshuhudia kwa macho yako, wewe kama ulitoa msaada gani?
Mimi kwanza nilitoka Nduki mpaka kwa mwenyekiti. Nikamchukua mwenyekiti. Akaja na hawa sijui ndio walioteuliwa makamanda. Tukaenda mpaka kwenye tukio.
Vizuri sana. Lakini pia pole.
Asante.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba baada ya kumshuhudia vizuri unaweza ukahisi akawa ni mmoja kati ya vijana waliopo hapa kijijini?
Kwa ile mavazi sidhani hayumo mjanja hivi.
Hajawahi kuonekana.
Hamna.
Asante.
Sasa unaniachaje sasa hivi hivi? Unaniuliza maswali kirahisi rahisi. Wewe hata ndogo tu nikanywa.
Mama, hivi matukio yanayotokea hapa kijijini na wewe ni mwenyekiti unayachukuliaje?
Nayachukulia kawaida, kwa sababu nimetuma vijana, hakuna kijana hata mmoja ambaye ameshakuja kuniletea rejesho lolote kwamba mwenyekiti, tumefikia hatua hii. Kwa hiyo mimi nifanye nini sasa?
Mama, nasikia hadi na binti yako amebakwa.
Hayakuhusu. Yule ni mwanangu mimi aliyebakwa.
Mbona unaonekana una hasira sana na mimi?
Binti, kama umekuja kukaa kwenye kijiji hiki na ukae, na kama ni wa kuondoka ondoka, hapa kijijini hayakuhusu.
Hivi kwa nini watu wa kijiji hiki hawana siri? Kakangu aliniahidi atanilindia siri hii. Leo hii mtu sikujui, unijui, unakuja kuniuliza kwa nini nimebakwa. Hizo taarifa umepata wapi? Ndio nimebakwa. Aya, unataka nini zaidi? Nimebakwa ndio. Umefurahi?
Dadangu, kwanza pole sana, lakini lengo langu sitaki kurudisha hisia zako za maumivu nyuma. Ninachotaka kujua ni muonekano wa huyu mbakaji yukoje, yukoje hasa.
Sikiliza kaka, kama mwenyekiti ameshindwa kunisaidia, wewe huwezi kunisaidia kwa chochote. Mwenyekiti amejua hili tukio na bado matukio yanaendelea katika hiki kijiji, lakini hajafanya chochote. Iwaje leo wewe unakuja hunijui sikujui, afu unakuja unanidadisi kwamba eti alokubaka ipoje? Ndio nimebakwa. Kwa hiyo umefurahi?
Dadangu,
Naomba toke.
lakini lengo la
Wewe toka!
Mwenyekiti amekuwa mkali sana. Nina shaka matukio yanayotokea kwenye hiki kijiji anayafahamu.
Okay. Kwa kuwa umekwisha lijua hilo, basi sawa. Lakini pia kuhusiana na huyu mbakaji hapa kijijini, picha yake nimekwisha ipata. Ni mtu ambaye anayependelea sana kuvaa mzura mweusi, ni mfumo wa maski na miwani, lakini pia ana mkoti wa kijivu, viatu vyeupe na suruali ya tracksuit yenye muonekano wa kijivu pia. Hivyo basi Endapo kama utakutana naye kwenye mizunguko yako, hakikisha unakuwa makini. Sawa sawa?
Nimeshakuelewa.
Sawa. Na huyo mbakaji muonekano wake ni ukoje hasa?
Amevaa likofia fulani hivi, alafu hapo limetobolewa, alafu na miwani meusi na koti kubwa na kiatu chenyewe kikiona lazima ukimbie.
Wananchi wa Katoma oye! Nimewalikeni kwenye mkutano huu, lakini kabla sijaendelea, naomba nimkaribishe mwenyekiti afungue mkutano, tuendelee na ajenda ambayo iko mbele yetu. Mwenyekiti, karibu kwa ajili ya kufungua mkutano.
Hatukutaki. Nadhani mimi mnanifahamu kama mwenyekiti wenu. Kuanzia muda huu, dakika hii, nafungua kikao hiki rasmi. Katibu, naomba uendelee.
Hakuna mwenyekiti nini? Mwenyekiti aondoke kwanza, tumtaki kila siku. Mwenyekiti kila siku ndo yeye anaitisha vikao na hata kinachoendelea.
Ajenda kuu ambayo iko mbele yetu ni kuhusiana na swala la ubakaji.
Jamani, naomba tusikilizane. Tuweni wapole jamani, tuweni wapole. Cha kwanza, samanini sana kwa kuingilieni mazungumzo yenu. Sisi hapa mbele ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha Chato na tupo hapa kijijini kwa kazi maalum. Tunajua kuna matatizo yaliyokuwa yakiendelea hapa kijijini kwetu. Mama zetu walikuwa wakifanyiwa vitendo vya ubakwaji pamoja na wadogo zetu wa kike, madada zetu pia, si ndio?
Kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Huyu mnayemwona hapa mbele ndiye mbakaji aliyekuwa akijihusisha na masuala ya ubakaji. Najua wazi kwamba huyu ni mmoja kati ya vijana waliopo hapa kijijini kwetu.
Tunalifahamu kabisa hivi.
Naomba tusikilizane, naomba tusikilizane jamani, naomba tusikilizane. Bahati nzuri sisi kama maafisa wa polisi tumekwisha fanya naye mazungumzo na amekiri wazi kwa nini anakuwa anafanya haya matukio hapa kijijini kwetu na ni kwa nini anabaka. Lakini pia na yeye amesema ana jambo la kuhitaji kuzungumza na wanakijiji wote kwa ujumla. Ndio maana tumeweza kumleta hapa ili aweze kuzungumzeni pamoja na nyinyi.
Ndugu zangu, mimi cha kwanza naomba msamaha. Najua mna hasira na mimi juu ya huu nyama nilokuwa nikitenda. Ni kweli nimefanya matukio ya ajabu kwa kweli ambayo hayastahili hata kwenye jamii. Hata mimi mwenyewe binafsi kwa hiki nilichokuwa nakitenda, moyo unaniuma. Lakini sikufanya hivi kwa kusudi langu. Niliyafanya kwa shinikizo kutoka kwa marehemu mama yangu.
Mwanangu.
Naam mama.
Kwa malazi nilionayo, ikitokea nimekufa, ujue kifo changu kimesababishwa na mzee Ngozi, baba yake na Mayara. Na huyo huyo mzee ndiye aliyesababisha kifo cha baba yako.
Mama, una maana gani?
Ametudhulumu shamba la Nyakakalango akishirikiana na mwenyekiti. Kwa hiyo hata kama nikifa Sawa mwanangu, pigania haki yako. Nipo radhi kwa chochote.
Mimi nimekuelewa mama. Nitajitahidi sana mamangu, nizingatie kile ulichoniambia. Tereza! Tele! Hebu leta maji ya kunywa. Mama! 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 Mama!
Kaka. Kaka. Kuna nini kaka?
Mama! Mama!
Mama. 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 Mama.
Mama! Ndio ilikuwa hivyo.
Aya.
Pamoja na hayo, hata mama mwenyekiti naye alikuwa ni mhusika.
Ndio mama
Mwenyekiti alikuwa tusaidii. Hatumtaki.
Hatumtaki bwana huyo.
Hatumtaki.
Ahamishwe hapa, hatumtaki. Kesi haziishi hapa.
Jamani, naomba tusikilizane. Ndugu zanguni. Cha kwanza mimi niwashukuru sana kwa kuweza kumsikiliza ndugu yenu. Lakini kiukweli mimi nimpongeze sana raia mwema ambaye alituletea taarifa kulingana na matatizo yaliyokuwa yakiendelea hapa kijijini kwenu.
Nimetoka kituo cha polisi Chato kutoa taarifa kuhusu uhalifu unaoendelea katika kijiji chetu. Nikaambiwa askari wanaoweza kukabiliana na swala la kijiji chetu wako huku. Ndio maana na mimi nikafika huku.
Umesema upo kijiji gani?
Katoma A.
Basi sawa. Naamini jambo litakwenda vizuri sawa sawa na unavyokusudia.
Nashukuru.
Asante sana.
Ndugu zangu, karibuni sana. Hiki kijiji ndio Katoma A. Karibuni.
Asante sana. Na tutakuwepo hapa kijijini kwa siku zisizopungua 5.
Oh, karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni. Vipi? Kuna mafanikio yoyote?
Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba jitihada zote zipo zinaendelea vizuri. Bahati nzuri nimekuwa nikikutana na watu mara kwa mara ambao wana ABCD kuhusiana na hili tukio. Hivyo basi, najua muda sio mrefu tutakwenda kujua tatizo limeanzia wapi na nani msababishi, na watu wote naamini watakwenda kuishi salama kama jinsi kijiji kilivyokuwa kinaishi hapo awali. Lakini pia kuna kitu kimoja naomba nikuombe. Endelea kuwafanya watu wasijue ujio wetu sisi kwenye kijiji, ili tuifanye kazi yetu kwa uhuru kabisa.
Kwa hilo usio na wasiwasi, nitaendelea kuliweka moyoni mwangu.
Bila shaka. Tunamshukuru sana kwa sababu amekuwa ni raia mwema, kijana jasiri ambaye ameweza kutufikia sisi kituoni kwetu Chato na kuja kuleta taarifa za mambo yote yaliyokuwa yakiendelea hapa kijijini. Pia nitumie nafasi hii kuweza kuwaasa na vijana wengine pamoja na dada zetu na mama zetu. Tunapokuwa tunaona mambo mabaya yanatokea kijijini kwetu, mambo haya tusiyafumbie macho. Jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kutuliza ghasia na kulinda raia pamoja na mali zake. Hivyo basi, mwenyekiti, tunaomba tuambatane kwa pamoja mpaka kituo cha polisi. Kama kutakuwa kuna maelezo ya kutoa, utakwenda kuiandikia kituo cha polisi. Afande.